MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma amma ba'du, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu mpendwa mfuatiliaji na mtazamaji katika kipindi chako Zawadi kwa Mgonjwa. Kwenye majlisi iliyopita tulianza kuzungumzia kwamba likulli da'in dawa, kila dawa ina au kila maradhi yana dawa yake. Hii ikawa ni ufunguzi kama anwani ya kutupelekea kutaja matibabu ya kisheria, na hapa tunazungumzia hasa arruqya. Na kwenye ruqya tutakuja kuona aya zinazosomwa kwenye ruqya na dua zinazosomwa kwenye ruqya na ipi ruqya iliyoidhinishwa shar'an na ile ambayo haifai kisheria. Lakini kabla ya kuingia kwenye nukta hiyo, kuna nukta mbili muhimu sana hapa. Wengi wanahisi kwamba yani ukiwa mgonjwa rahisi kufa kuliko ukiwa mzima, na imekuwa ndio kanuni kwamba ukisema amekufa alikuwa anaumwa, watu wanaona kawaida tu, lakini alikuwa mzima kafa ghafla, watu wanaona kama hii haijakaa sawa. Sasa hili jambo linawafanya wagonjwa wengi wanaogopa sana kufa. Kwa hiyo naomba nikwambie mambo mawili. Jambo la kwanza, la takhaf min almaut, usiogope kufa wewe mgonjwa. Kwa nini? Lianna almaradha la yuqarribu min almaut wala yudhni minhu, maradhi hayakufanyi uwe karibu na mauti. Maradhi hayakufanyi uwe karibu na mauti, wala maradhi hayasogezi mauti kwako wewe. Kama anna siha wal afya la tubaidu minhu, kama ambavyo siha na afya havifanyi mauti yakae mbali na wewe. Lakini rejea ya hilo ni kwenye ule ukomo wa umri ulioandikiwa na Allah azza wa jalla. Umri wako unapofika mwisho, haijalishi wewe unaumwa au mzima, kama kwenda utakwenda tu, sawasawa ni maridh au sahih. Kwa hiyo usijizidishie presha kwamba naumwa mimi nitakufa. Nani alikwambia utakufa? Kwani wanaokufa wote lazima waumwe? Mbona kuna watu wanaumwa muda mrefu wanabaki kuwa salama mpaka mwisho wa siku wanapona, na wale waliokuwa wanawatibu madaktari wengine wanakufa akiwa waacha wagonjwa wao juu ya vitanda. Naam, hakadha almaut. Kwa hiyo wewe mgonjwa usijitie uoga kwamba wewe nitakufa hivi na hivi. Na kuna watu wanaogopa kifo mpaka wanaogopa kulala. Yaani mwingine anaona yeye akilala ameenda. Sasa anajaribu kujikaza usiku kucha, anakuja kulala saa 10, alafu anashangaa ala kaamka. Sasa kama umelala saa 10 unakuja kuamka, si ungelala tangu mapema tu? Na kifo jamani hakizuiliki kwa namna yoyote. Kifo hakizuiliki kwa namna yoyote. Muda wake ukifika, wewe utakwenda tu, iwe itakavyokuwa. Sasa usiwe na presha sana ya kuogopa kufa. Kwa nini? Eti naumwa mimi nitakufa? Hapana, ajali yako ni ile ile. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema, inna ruha nafatha fi ru'i allan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, hakuna nafsi itakayokufa mpaka ikamilishe riziki yake. Kwa hiyo fattaqullaha wajmilu fi talab, mcheni Allah na piteni sababu nzuri katika sababu za kutafuta maisha. Kwa hiyo almas'ala alajal, Rejea hapa ni ule ukomo wa maisha aliyoandikiwa kila mmoja, sio hali alionayo kwamba huyu anaumwa atakufa, huyu mzima atabaki. Hapana. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Na vitu vyote hivi vimeandikwa kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud. Kwanza kichanga tumboni kwa mama yake, baada ya kumaliza siku 120 Allah anamtuma malaika ambaye hiyo ndiyo kazi yake, anakuja kuandika mambo mane: matendo yake na ajali yake, ukomo wa maisha yake na riziki yake, na je atakuwa ni mwema au atakuwa mwovu. Alafu anapuliziwa roho. Ndio maana Ali ibn Abi Talib aliwahi kusema katika maneno ya mashairi, fakam min sahihin mata min ghairi illa wa kam min alilin asha dahran min dahran ila dahrin wa kam min fata yumsi wa yusbihu amina wa qad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri. Kipimo cha uhai na kifo hakiko hivi, hakihusiani na maradhi wala uzima. Japo katika hali ya kawaida mgonjwa akifa watu washangae, lakini wewe mgonjwa usiogope kifo, sababu eti tu mgonjwa. Wagonjwa wangapi wamepona? Wanakuja mtaani, wale walioacha wazima wanawakuta wengine wameshatangulia mbele ya haki. Fakam min sahihin mata min ghairi illa, ni wangapi katika wazima wamekufa bila ya illa yoyote wala maradhi yoyote. Wa kam min alilin asha dahran ila dahrin, na ni wangapi katika wagonjwa wameishi dahri na dahri. Wa kam min fata yumsi wa yusbihu amina, na ni vijana wangapi anaamka asubuhi au jioni inaingia yuko na amani kabisa. Waqad nusijat akfanuhu wa huwa la yadri, sanda zake zinaandaliwa na yeye hajui kwamba ni maiti mtarajiwa. Ghafla bin vup hayupo. Ali ibn al-Jahmi anasema kam min alilin qad takhattahu ar-rada, kam min alilin qad takhattahu ar-rada fanaja wa mata tabibuhu wal-uwadu. Ni wagonjwa wangapi wamerukwa na mauti, yani kama vile mauti yamewaruka hayajawachukua. Fanaja wakasalimika, wa mata tabibuhu wal-uwadu, mwisho wa siku wakafa daktari aliyokuwa anamtibu mgonjwa, wakafa wale waliokuwa wanamtembelea mgonjwa. Kwa hiyo uzima na ugonjwa havina mahusiano na kifo. Kifo ni ajali, ikifika hiyo ajali utakwenda. Na hapa tujue kwamba al-umru mahma tal fala budda min al-maut, umri uwe mrefu utakavyokuwa, ukishafika mwisho lazima tu mtu atakufa. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. La budda, kila mmoja wetu atatoka katika hii dunia kuelekea katika makazi mengine, darul qarar, na kila mwanadamu ataondoka. Kwa hiyo wewe mgonjwa usiogope kufa eti kwa sababu wewe ni mgonjwa. Kuna wengine huacha mpaka kujitibu kwamba sasa mimi naumwa, mimi nitakufa, mimi ya nini nimpoteze gharama? Hapana, wacha watu wafanye asbabu. Kupona kupo, dawa zipo, likulli da'in dawa. Kwa hiyo jambo la kwanza kwa mgonjwa, la takhaf min almaut, falmautu bil ajal la bil marad. Usiogope kufa. Kufa ni kwa ajali iliyopangwa na Allah azza wa jalla. Ajal hapa ina maana ukomo ule uliopangwa katika umri. Ajal haina maana ya ajali hizi za barabarani au mfano wake, hapana. Mauti yanakuja kwa ajal. Ajali yake inapofika na muda wake unapofika, mtu ataondoka kwa muda huo. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kabla hatujaingia katika ruqya shar'iyya, la tatamanna almauta wala tad'u bihi, usitamani kufa wala usiombe kufa. Eti kwa maradhi jinsi yalivyokubana na hali jinsi ilivyokutaiti unatamani hadi kufa. Na baadhi ya nchi zenye kuitwa kuwa ni nchi zilizoendelea wenyewe wana sindano zile za kifo, kuna dawa wanazo au tuseme sumu. Yaani mgonjwa akishakaa muda anajiona anaumia tu, haponi hivi na hivi, anasaini tu kwamba jamani, nipigeni tu ile sindano mimi nijifie mbali huko. Lakini hii mara nyingi inatokana na kutokuamini Kwamba kuna maisha baada ya maisha duniani, na maisha yale ya baadaye hayana excuse. Ulichokipanda ndicho utakachokwenda kukivuna. Na katika namna nzuri au katika namna mbaya za kutoka duniani ni kutoka duniani kwa kujiua, katika namna mbaya sana. Ndio maana mnakumbuka vita fulani, Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kuwapa habari masahaba mpaka wakastaajabu, wakiwa wako vitani. Walimuona bwana mmoja anapambana kweli kweli, yuko katika kundi la Waislamu. Bwana Mtume akasema huyu motoni. Masahaba, ala, motoni huyu, kulikoni? Mmoja akamfuatilia bana, sema lazima nimfuatilie nione hatima yake ikoje. Na sisi tunajua mashahidi peponi, kwa nini Mtume akasema huyu motoni? Akamfuatilia mpaka akamuona sehemu kazungukwa na maadui, anapambana anapambana, lakini akaghilibiwa. Mwisho wa siku yule bwana kwa ajili ya kukimbia mashambulizi ya adui akachukua panga lake kwenye mashikio huku chini, akapaeka chini, ikawa ncha iko juu, akaweka sawa na kifua chake, akajikandamiza, akajiua. Akajiua. Ikaonekana ala, alichokisema Mtume kumbe ukweli wake ndio huu. Kwa hiyo katika namna mbaya za kutoka duniani ni kujiua jamani. Na huko tunakokwenda usifikiri patakuwa salama kama utatoka kwa namna hiyo. Subiri kifo kije kwa wakati wake, kwa muda wake. Kwa hiyo la tatamanna almauta wala tad'u bihi, usitamani kifo wala usiombe kufa. Pale maradhi yanaposhtadi kwako, uchungu ukawa umezidi, usitamani kufa wala usiombe kufa. Fa inna dhalika manhiyun anhu, kwani hakika hilo limekatazwa katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Na muumini unapoongezewa umri hakika huzidi isipokuwa kheri. Unapoongezewa katika siku za kuishi katika hii dunia ni kheri kwako, kwa sababu kama wewe ni mwema unapata fursa ya kufanya wema zaidi, na kama ulikuwa ni mtu wa huenda umri unaongezewa ikawa ni sababu ya kutubia na kurudi kwa Allah azza wa jalla. Ndio maana tunaambiwa hata katika adabu za kumtembelea mgonjwa, unapomtembelea mpe maneno ya kumfariji kwamba naona leo una nafuu kuliko jana, leo uko vizuri kuliko jana, hata kama hali yake ya leo ni mbaya kuliko ya jana kiafya. Sasa huu uzuri unatoka wapi? Wanasema uzuri upo kwamba muumini kila anapopata fursa katika uhai anatakiwa aitumie katika kheri. Kwa hiyo kama Allah akakupa pumzi leo mpaka kesho, hata kama unaumwa utasema alhamdulillah mara ngapi? Utasema bismillah mara ngapi? Utamdhukuru Allah mara ngapi? Lau ungeliondoka leo, haya masaa kuanzia leo mpaka kesho, ungekosa hizi alhamdulillah, bismillah na dhikri nyingine zingekuwa wapi? Kwa hiyo imekuwa kheri kwako kwa kule kuendelea kupata fursa ya kumtaja na kumdhukuru Allah azza wa jalla. Usitamani kufa kwa maradhi ulionayo, kwani unapoongezewa katika umri ni kheri kwako. Kama ni mwema utazidi kufanya wema, lakini kama una makosa huenda ikawa ni sababu ya kutubia na kurudi kwa Allah azza wa jalla. Haya kayasema Mtume alayhi salatu wassalam. Amesema sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu wa huwa inda Muslim, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah anasema la yatamannayanna ahadukumul mauta, mmoja wenu asitamani mauti. Imma muhsinun fala'allahu an yazdada khairan, kwa sababu ima atakuwa mwema anapoongezewa umri inakuwa ni sababu ya kuzidi katika kufanya kheri. Wa inna musian, na ima atakuwa ni mtu wa kufanya makosa, fala'allahu an yasta'tib ay an yastardhi Allah biliqla'i walistighfar, na huenda hii fursa ya uhai anayopewa kama alikuwa muovu ikawa ni sababu ya kufanya yale yanayomridhisha Allah, ikiwa ni pamoja na tauba na kumwomba Allah maghfira, akawa amemaliza vizuri. Katika hadithi nyingine ya Anas ibn Malik katika muktadha huu huu ambayo ameipokea al-Imam al-Bukhari pamoja na Muslim katika sahihi zao, anasema alayhi salatu wassalam, la yatamannayanna ahadukum al-mauta lidhurrin nazala bihi, mmoja wenu asitamani kufa kwa madhara, matatizo, shida zilizomkumba na kumsibu. Fa in kana la budda mutamanniyan falyaqul, ikiwa hakuna budi ya tamani basi aseme hivi, Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li. Kama hakuna budi kutamani kufa basi sema haya maneno ambayo kiuhalisia hujaomba kufa, umeomba kile kilicho na kheri nawe.
Ewe Allah, nibakishe hai kama kuwa hai kuna kheri nami, nifishe kama kwenye kifo ndiko kwenye kheri nami. Kwa hiyo unamuomba Allah akuchagulie kilicho na kheri nawe. Ndio maana Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma sami'a rajulan yatamanna almaut. Abdullah ibn Umar aliwahi kumsikia mtu mmoja anatamani kufa labda kwa matatizo alionayo, na haya yanatutoka sana, kwa shida hizi bora nife. We. Sio kirahisi hivyo. Unajua huko ondako utakuwa uko kwenye starehe au utakutana na shida ngumu kuliko hizi ambazo hazina mwisho wala ukomo. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar alimsikia mtu yatamanna almaut, akamwambia la tatamanna almauta fa innaka mayitun, usitamani kufa maana kifo kipo, wewe utakufa tu. Lakini salullah alafia, lakini muombe Allah akuafu na akufanyie wepesi katika yale ambayo yamekusibu. Alimamu Saadi rahimahullahu taala wakati anasherehesha hadithi hii ya mwisho niliyoisoma, hadithi ya Anas ibn Malik, anasema rahimahullahu taala, hadha nahyun an tamanni almaut, hili ni katazo kutoka kwa Mtume juu ya kutamani kifo. Lidhurri alladhi yanzilu lilabdi, kwa matatizo, mtihani, madhara, msiba ambao unamfika mja, asitamani kifo. Ni maradhin au faqrin au khawfin, sawaan madhara hayo iwe ni maradhi, ufakiri au khauf, au wuquu fi shiddatin wa mahlaka, au mtu kuingia katika shida na matatizo au vitu vingine. Fa inna fi tamanni almauta lidhalika mafasid, kwenye kutamani kifo kwa maradhi tu ulionayo au jambo jingine, kuna mambo mengi mabaya yanatokea. Miongoni mwa hayo akataja mambo kadhaa. Miongoni mwa hayo akasema yu'dhinu bitasakhuti watadajjuri min alhala allati usiba minha au usiba biha. Hii inaonyesha kwamba kama vile anachukia qadari ya Allah azza wa jalla kwa ile hali iliyomsibu. Wa huwa ma'murun bisabri walqiyami biwadhifatihi, na yeye alichoamrishwa kwenye hali za matatizo kama hivyo awe na subra. Wa ma'lum anna tamanni almauta yunafi dhalik, na inajulikana kwamba kutamani kifo inapingana na subra. Tatizo la kwanza linatokea unapotamani kufa, lakini tatizo la pili, annahu yudhifu nafs, inadhoofisha nafsi. Ile kufa inadhoofisha nafsi na inaifanya nafsi ikate tamaa. Lakini pia akasema anna tamanni almauta jahlun wa humqun, kutamani kifo katika hali kama hii ni ujinga na upumbavu. Lakini pia katika matatizo, anna almauta yaqtau ala alabdi alamal as-saliha, unapotamani kufa yani unatamani kufika mwisho katika matendo yako mema, na Allah amekupa uhai na uhai ni fursa, kwa hiyo itumie fursa hiyo vilivyo. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema in kana la budda fa'ilan, ikiwa hakuna budi utamani kifo, sema haya maneno: Allahumma ahyini idha kanat alhayatu khairan li wa tawaffani idha kanat alwafatu khairan li, ewe Allah nipe uhai, nihuishe, niendelee kuwa hai, kama kubaki hai ndiko kwenye khairi nami, na nifishe kama kifo ndicho ambacho kina kheri nami. Maana yake yaj'alu al-abdu amrahu mufawwadan ila rabbih alladhi ya'lamu ma fihi alkhair wal islahu lahu au as-salahu lahu, mja anakabidhi jambo lake kwa Allah ili Allah amchagulie kile kilicho na kheri na yeye na kile kilicho bora kwake yeye. Kwa hiyo liegemeze jambo lako kwa Allah azza wa jalla, wala usitamani kufa. Kwa hiyo mambo mawili haya tuyazingatie. Jambo la kwanza, usiogope kufa eti kwa sababu unaumwa. Lakini jambo la pili, maradhi yawe makali yatakavyokuwa, usitamani kufa wala usiombe kufa, kwani hili limekatazwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tukomee hapa, majlisi ijayo insha Allah taala rasmiyan tutaanza kuzungumzia ad-dua wa ruqyatu shar'iyya kwa mukhtasari kadri inavyowezekana, kwa sababu lengo la majalisi hizi sio kufundishana ruqya, ni kupeana maelekezo, ikiwa ni pamoja na maelekezo ya tiba. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupambe na subra, atuepushe na maradhi, matatizo, majanga, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.